Simba wameenda wachezaji wawili. Kuna Fred Michael na Pa Jobe. Mbona nimemkubali Jobe?
Lakini Okay.
yuko active. Ana mikimbio, receiving balls zake, tani, anapishana na wenzia, anaacha half space. Yes, ndo eneo la mbele, anaacha half space. Kulitokeaga ugomvi miaka ya nyuma. Robin van Persie aliwahi kugombana na Chicharito.
Manchester United.
Anasema Chicharito anamuingia kwenye mikimbio yake. Robin van Persie agandi. Chicharito anavizia pale. Lakini striker Van Persie.
Akiguza
huyu hapa unaona eh? Na ule unamjua na mwepesi. Anakaa kwenye sasa hiyo ataki Van Persie ataka acheze. Beki wawili akuchukua pige hapa pige jiwe mule.
Nafasi kule apate space.
Asa ule akipita kapita. Huyu vipi?
Huyu bwana Ferguson Mtoto wako ananifungia njia.
Akamwambia Ferguson, yeah. So ni vitu kama hivyo. So yule ana mikimbio sahihi, anaacha half space zile. Angalia Mzize, angalia John Bocco akicheza. Nimekutolega mfano hapa. John Bocco alikuwa anamuassist Meddie Kagere.
Safi kabisa.
Yes. Dhidi ya Al Ahly. Unakumbuka?
Takamtengenezea.
Sawa, imepigwa heda ile.
Mnyama sana.
Ikapigwa jiwe.
Imo.
Mchezo wa Tanzania tunafuzu AFCON 2019. Yeye ndo amecross akafunga kichwa Simon Msuva.
Tukaondoka.
Hey, anatoka pembeni. Wewe unamwachaje John Bocco yuko kule kulia, Msuva yuko kati. Ushangai. Nani anastahili kuja kupiga kichwa hapa kwa height, eneo sahihi? Si yeye ndo mrefu na striker.
Sure, kabisa.
Lakini anapishana, ndo striker achokocheza hivyo. Unacheza kwa nafasi, ndo modern footballers wa sasa eneo la ushambuliaji. Fred sio wa kisasa. Kafunga goli jana ambalo nimeongea kwenye radio. Kwanza instant mwanangu Vince ile anadaka. Nikimpa gloves kwa sababu ana kipaji, ni basketballer. Kwa haogopi mpira ambao unampiga mkononi. Kwa sababu alikuwa shuti, mpira umeburuzwa tu.
Nimo.
Yaani umeburuzwa hata ile mpira wa kumwagia maji ile kwenye garden ile hauna haraka, una haraka kuliko kilichofanyika pale.
Ule mpira uligusa sehemu kabla hujaenda golini au ulipita ulienda mwenye safari moja kwa moja kutoka Tazara mpaka
Mpaka uita ingia bwana wewe, hamna kipa mule bwana wewe, mipango ile bwana wewe. Goli gani ile? Kuna lile na goli kama nakosea la pili. Kama sio la tatu.
La Shemalon.
La Fondo si la kichwa. La Jobe si la kichwa.
Kichwa.
Kuna lingine la mguu amefunga nani?
Kafunga nani goli la Shemaloni? Goli moja la kichwa.
Mguu.
Ni mguu.
Alikuwa katikati hapa. Mpira umeburuzika, watu wanaambia pita, unapita ule mpira unaenda. Pita tena mpaka unaingia goli. Goli gani ile? Goli gani kwenye ligi ya NBC namba 6 kwa ubora Afrika?
Wamezidiwa.
Credibility ambazo yani ubora na thamani walionayo Simba na magoli yale mawili kwa ligi yetu ambavyo tunaiongelea sasa, wametukosea. Kipa yule ametukosea. Kwa hiyo inawezekana ubora wa kipa ni mdogo, basi astahili kuwepo kwenye ligi ya kuu ya Tanzania bara.
Sawa sawa.
Naomba nieleweke.
Hapo sio Simba.
Sisemi Simba iwahusu wao, wamepiga mpira wameenda golini. Kwa hiyo kama kweli kipa kafungwa magoli yale mawili ya kizembe mno ambayo hayastahili kuwa magoli.
Kipa kigeni.
Narudia tena. Basi kipa yule hastahili kuitwa kuwepo kwenye ligi yetu.
Nambari 6
Tunahitaji ligi yetu tuwe na wachezaji ambao wana nini, wenye ubora kama kina Inonga Baka. Yule anaweza kucheza national team yule kwa level ile. Kocha gani wa national team atamwita yule? Lakini Baka si unaona uwezo wake, Inoke Inonga Baka.
Diarra.
Diarra uwezo wake unauona?
Stephen Aziz Ki.
Umenelewa? Ndio nachokiongelea hapa kina Musonda. Musonda ana goli ngapi? Lakini yupo national team.
Chama Clatous.
Anaonekana performance yake. Chama mpata nafasi moja kaenda kupiga kona dhidi ya Watanzania, wazungu wameonana.
Kumbukumbu utasauliwa hiyo.
Yes.
Bora mtazamaji wangu wa Lokoma TV, na hili ni dambo la kimichezo na mimi ni Isike kwa mara nyingine tena, na kaka mkubwa Justin Case, nyuma ya kamera ipo mwanangu wa nguvu Mari Kitemo. Justin Case kafungua mlango wa Simba sasa. Simba michezo miwili ya viporo. Wameshinda michezo yote miwili. Kule pembeni mwa nchi kule wameshinda goli 1-0, na hapa maeneo ya Mashujaa hapa katikati ya nchi hapa karibu Tabora hapa wanapata goli hizo zungumza goli 4 michezo miwili.
Mashujaa.
Mimi napenda sana kuambiwaga performance. Mimi matokeo kwa hizi timu kubwa wakati mwingine yani naonaga ni kama kuna uhalali fulani wa kupataga wao.
Uangalie.
Lakini nataka nione performance. Kwa hiyo michezo miwili umeona kuna kitu kimebadilika chini ya Benchika pale kwenye klabu ya Simba kwa namna unavyotazama wewe.
He is team coach. Yes, he's a very good coach. Aina ya wachezaji alionao ni mahiri. Hili tuliliongea mwaka jana kwamba usitaki kuongopa kwamba eti Simba haina wachezaji wazuri nitakuwa napata dhambi.
Ndio tu
Profile ya mchezaji naomba nitaje maeneo ya ushambuliaji tu.
Karibu.
Simba kwenye maeneo ya ushambuliaji ina Kibu Dennis.
National team material.
Kabisa kabisa.
Tanzania tumevua kofia tukakubali huyu ni raia wetu. Tumeenda naye AFCON. Umeelewa vizuri eh? Ndio mchezaji kutoka eneo la ushambuliaji kutoka Simba ambaye ameenda AFCON.
Yes, ni peke yake mzao.
Do you understand eh? Peke yake pia kutoka Yanga eneo la ushambuliaji.
Eh?
Ha? Yanga na Simba mchezaji mmoja tu eneo la ushambuliaji ameenda AFCON.
Hatari!
Kibu Dennis.
Kibu Eh bwana.
Si Yanga, si Simba.
Si mzizi
Yeye peke yake. Watu wanasahau. Unahisi Amrouche alikuwa mjinga na kabineti yake kuchukua watoto kibao kutoka Ulaya, kina Msuva wale, kina Samatta, lakini akasema a na Mwamba atakuwepo, kina Mwamba wale.
huyu.
Sore Azam wametoa mmoja na yeye.
Sopu.
Sop bara lake sinajulikana.
Kama kawa.
Umeelewa? Lakini Yanga na Simba katika eneo la ushambuliaji katoka Kibude Kibuda.
Mmoja tu.
Kwa maana yake ana kitu cha ziada.
Amina.
Kuna Onana,
Profile.
former MVP Ligi Kuu Rwanda. Clatous Chota Chama, Triple C, former MVP NBC Premier League 2 times. We good?
Yeah, good.
Luis Jose Miquissone, Al Ahly, Mamelodi Alifeli, UD Songo, Saudi Arabia, Simba kwa mafanikio makubwa, amerudi tena.
Yuko pale.
Namba zake si unaziona eh?
Profile kubwa. Rebecca.
Wanaye Saido Ntibazonkiza, profile yake tupige story hapa kuhusiana na League 1.
Hapana. Hapana.
Top 5 best leagues in the world.
Kapiga yeye.
Kacheza, anavaa jezi namba 10 Saint Etienne. Ah guys. Jezi namba 10 Ufaransa, ligi kuu.
Wewe
Kupewa jezi namba 10 Mwafrika kutoka Afrika Mashariki.
Burundi.
Burundi.
Shughuli hiyo sio ndogo. Wewe unajua wewe ni mtu sana.
Sijui kama unanielewa wewe.
Wewe naipata picha kwamba unajua huyu ni mwamba kweli kweli.
Umeelewa vizuri eh?
Patamu.
Na hawa wote hawa ukiachana na Onana, profile zao kwenye national team zao inajulikana.
Da kabisa. Yes.
Miquissone kashawahi cheza Msumbiji kwa kiwango cha juu, Chama anatumika.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Sawa eh? Huyo Onana alishaitwa huko under 17, under 21.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Lakini ukija kwa Saido Ntibazonkiza ndio father of Bujumbura. Wanamalizaga maneno yao tena. Captain.
Nambari 10 jezi.
Umeelewa vizuri eh?
Father.
So nadhani umenielewa profile iliyo pale mbele.
Haina shaka.
We got.
Kabisa.
Kwa maana hiyo wachezaji ni mahiri kutoka wapi? Simba. Wana kocha anayeshabihiza viwango hivyo vilivyopo pale. Benchika profile yake Afrika amefundisha zaidi ya timu 20. Katika timu hizo 20, timu 70% amekuwa na mafanikio nazo.
Kwa kwenye profile
Former champion wa kombe la shirikisho barani Afrika,
akiwa na USM Alger
bingwa wa Super Cup wa Afrika, kampiga Al Ahly ya Percy Tau.
1-0.
Naomba tuweke vizuri hapo. Al Ahly ya nani? Ya Percy Tau.
Ya pesi sasa.
Amemfunga fainali mpinzani wake Simba Yanga Afrika. Benjamin Kala chuma 2-1. Yanga, Yanga ya moto. Moto.
Imekula 2-1 hapa.
Yes.
Kule wakanapata goli moja, kanuni zimemaliza mashindano. Bingwa. Na ni kocha namba 3 barani Afrika.
Kwa objective mzuri, mipango anayo, vision anayo, talents anazo.
Okay.
Kwa resources anazitumia vizuri. Jana tumeona mlivyomalizana naye msamaha wenu Clatous Chota Chama. Alichokionyesha uwanjani tumekiona. Hapa sasa tuongelee ubora wa wachezaji. Umeniuliza swala la flow ya Simba ikoje. Simba inajitafuta vizuri na Benchika anaitengeneza timu yake kwa sasa vizuri. Ila mimi kuna baadhi ya wachezaji si wakubali. Fredi hanipi sababu ya kusema Baleke na Phiri waondoshwe Simba.
Fredi.
Bado kwa Phiri na Baleke Jean.
Kunywa maji, kunywa maji, mwagilia, kunywa maji moyo uelee. Kwamba wewe unaamini kwamba Fredi ni alitakiwa wale miamba kama ndo sababu ya kuondolewa wale miamba wangebaki.
Yaani mchezaji kama Fredi Tanzania tunao. Kama ilikuwa issue ni kwa mimi nitakuuliza swali tu, anamweza Sopu yule?
Hapa hapa. Kwa ukimu au kwa nafasi au kwa nini?
Uwezo, mikimbio, aina ya Simba ilivyo. We bwana we Sopu wewe.
Kwa pale Simba
We bwana Sopu bwana wewe.
sabuni.
Hebu tuendelee kumwamini John Bocco kwanza.
Boko tena ndio kumwamini tena.
Mimi hapa binafsi bro.
Sasa Boko si
John Raphael.
Si giza linaingia.
Unahitaji nani? Simba wanahitaji nini?
Unahitaji mshambuliaji.
Boko hawezi kufunga.
Anaweza.
Kuna mtu ana experience katika washambuliaji tulionao Tanzania nzima kwenye ligi yetu in and out kama Boko kwa sasa.
Hakuna.
Unahitaji nini?
So wakati.
Wakati upi? Kwani Fred mdogo? Au Fred mdogo yule?
Mbona tukisoma wajihi wake
Umeandikaje?
hajamfikia Boko, hajafika 33.
Ah, sisemi huko, ana ngapi?
Na 28.
Kakuandikia pale.
Au
Kwani pale mimi sinaandika tu.
kwa wewe mkubwa wewe.
Wewe vipi bro bana, wewe bana.
Yule mkubwa sana.
Ngoja nikuulize swali.
Niulize.
Mimi ukiniona Isike na mtangazaji na mtazamaji wetu wa Lokoma ajue. Mimi ukiniona unahesabu nimezaliwa mwaka gani?
Mimi wewe umekosa miaka 39 40 hapo.
Mimi na 44 Isike.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukadanganya.
Sasa hapa sijaenda shave na natoaga zote hizi.
Unakuwa miaka 22.
Narudi mpya. Yule TV material yule.
Hadi TV material.
Yule mkaka.
TV material.
Umeelewa vizuri?
Okay, kwa sometimes tunadanganywa kwenye hizi namba. Kwa wewe unaamini Freddy kuna kitu?
30 na anayo. Kama nimekosea moja. Kama kaandika 27, 28 katukosea. Kapunguza hiyo mitatu ile ya Afrika ile.
Kwa hiyo anagonga 30 huyo.
Babu, kwani Afrika kila siku hapa? Yupi hapa? Kina Obafemi Martins na profile zao kubwa kabisa barani duniani huko Inter akaja kuumbuka. Mfupa unakataa. Kila ukipima mfupa, huu chini ya 25 mfupa unakataa.
Kila ukipewa dozi 25 unakataa.
Mfupa unasema mfupa huu ni 30 plus.
Wazungu wakaona nenda kajitibie nyumbani.
Fanya nini babu?
Kwa hiyo kumbe tafasiri ni kwenye vipi sasa kwa Pa Omar Jobe kwa ulivyomtazama?
Yule mchezaji umri wake unaonekana mdogo. Yaani yule hata kama kaandika na 26 anaweza kaa na 28, 29. Yaani ndo umri sasa wa mpira.
Bado ana nguvu.
Yes, anakimbia. Yaani wewe uone bwana anavyocheza flow yake yani.
Namuona sasa macho.
Jamani Fred na Jobe, wewe mshabiki wa Simba uoni tofauti bana? Wewe goli lile wewe mwenyewe mshabiki hapo sasa hivi unataka kuniprovoke mimi, kunitukana, kunikosea heshima. Wewe ile goli unafungwa lile. Lile alofunga Fred jana wewe unafungwa.
Kipizo inawezekana sisi tunaona mambo kwa TV kaka. Uwanjani mambo ni mengi.
Bro.
Inawezekana tukauburuza pale saba.
Wale wengine juzi wamesema wanatoa siri wale. Tumeahidiwa laki milioni 100. Wewe vipi babu? Yaani wewe unajua hivi vitu ni vitu viko wazi.
Mbona unapasua nazi tena? Wala wamesema hapo kuna milioni 100.
Sina postiwa clip iko wazi, sikahojiwa yule. Waandishi wa habari 150 haikuwa chumbani ile.
Ndio.
Usababu kuna mtu kavujisha siri. Mwenyewe karopoka. Si tunaidiwa hela nyingi. Yaani leo tungepata sare au ushindi leo. Hela kibao. Haya sasa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine na minadi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.